Methali 21:5 neno la Mungu nasema, mawazo yenye bidii huelekea utajiri tu, bali kila mwenye pupa huelekea uhitaji. Ukiangalia ili neno ambalo Biblia imetumia kama uhitaji, kwa lugha rahisi tunasema kama ni wants. Wants kwa kiuchumi tunasema kwamba human wants are unlimited. Yaani vile vitu ambavyo watu wengi wanatamani kuvifanya, watu wengi wanaamini kwa ndio tajiri, kumbe ni vitu ambavyo ni unlimited. Kwa mfano, mtu anaweza kuwa anatamani labda awe na nyumba nzuri, anaweza kuwa anatamani na gari nzuri, anaweza kuwa anatamani na kitu kizuri, lakini anashindwa kutambua kwamba vile ni vitu ambavyo katika maisha ya kawaida inabidi uvipate katika output investment au ya uwekezaji uliofanya, sio katika jasho ambalo umelitoa. Yaani kuna vitu ambavyo tunavipata kutokana na jasho letu. Kwa mfano, kuna lugha moja ya Kiingereza ambayo inasema kwamba maskini wengi hupenda kutumia jasho na ulisi watoto wao kuja kufanya anasa. Yaani mtu anaweza kutumia mkopo wa mshahara ili kununua gari, au mkopo wa mshahara ili kujenga nyumba, au mkopo wa mshahara ili kwenda tu sehemu kufanya anasa kitu fulani. Lakini kumbe anasema kwamba wenye bidii, yani watu wenye akili na maarifa, wao siku zote wao wanawaza utajiri kwa namna gani? Wanafanya kitu kinaitwa diversification of income, yani wanatanua vyanzo vya mapato yao. Yani ule mshahara wake mdogo anayopata anaweza akauwekeza katika hata genge la chips, anaweza kuwekeza katika kitu kidogo kidogo. Yani ule mshahara na wenyewe ukazalisha faida, ile faida unayotumia kuweza kuwekeza kwenye kitu kingine. Ndio maana neno la Mungu linasema kwamba hebu mwendee chungu, hana kiongozi lakini ajiwekea akiba ya chakula wakati wa hari. Yaani simply ni kwamba badala ya kuelekea katika uhitaji, mtu aliye katika uhitaji hana uwezo ambao anaweza akafanya akiba. Sababu katika maisha ya kawaida tunasema kwamba kazi kubwa ya mshahara au kazi kubwa ya kipato cha mtu ni matumizi ya kawaida, ni kwa ajili ya kusave, kwa ajili ya kuweka akiba na kwa ajili ya uwekezaji. Sasa watu wengi wenye uhitaji siku zote mishahara yao au pesa yao yote inaelekea tu katika matumizi ya kila siku na kuisha. Kwa hiyo Biblia inatuambia kwamba tuwe wenye bidii, kwa maana ya kwamba tuwe kama chungu na uwezo wa kufanya saving, tuwe kama chungu na uwezo wa kuweka akiba sehemu fulani, au wa kuweza kuanza kitu fulani ambapo kile kitu sasa kinaweza kupa faida ya kuweza kuzalisha kitu kufikia point ambayo unataka kwenda. Sio vizuri sana na wala haipendezi sana kufanya anasa kwa kutumia jasho lile ambalo unalizalisha kwa maana ya mshahara wako na ulisa watoto wako, ambao kwamba ni fedha ambayo unaipata kutoka katika ajira. Mimi leo kama mtumishi wa Mungu nikushauri tena tena tena, hebu jaribu kuwa na hekima na akili kama ya chungu. Hebu jaribu kujifunza kusave kama chungu. Hebu jaribu kujifunza kupunguza expenses. Yamkini gharama zako ni nyingi kuliko mapato. Unalalamika kwamba mimi kipato changu ni kidogo, lakini kumbe shida ni matumizi. Katika hali ya kawaida, mtu yote aliyeajiriwa kuna kitu kinaitwa subsistence theory of wage. Yaani mwajiri yoyote ile duniani anatamani amlipe mfanyakazi wake mshahara mdogo sana ili kesho tena aje kufanya kazi. Yaani mwajiri yoyote anaamini kwamba nikikulipa mshahara mkubwa, kesho yake utakuja kufanya kazi, utakwenda kuoa na kulewa. Sasa ili usiende kuoa na kulewa ukaacha kuja kazini, basi nikulipe mshahara kidogo ili uhitaji kuja na mwezi ujao na mwezi ule unaofuatia. Kwa hiyo mimi nikushauri tu ndugu yangu mtumishi wa Mungu, mafanikio hayaji kwa uwezo na nguvu ya kubadili kazi kutoka kazi moja kwenda nyingine. Neema na utajiri na baraka zinakuja pale ambapo unaamua kuwa na hekima na akili kama ya chungu ya kuweza kuweka akiba na kutanua mipaka ya vyanzo vya mapato yako ili uweze kufika pale unapotaka kwenda. Basi kwa leo naomba niishie hapo. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu. Endelea kujifunza, endelea kutafuta hekima, endelea kutafuta maarifa, mtafute kuwa kama chungu. Mungu akuzidishe. Amen.